Kwa hiyo itikadi ya Qur'an na Sunna ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fi samaa, Allah yuko juu, ala arshihi, yuko juu ya arshi yake. Haipo kila mahala kwamba useme Allah yuko chini, yuko kila la, Allah yupo kila mahala. Na wala kudai kwamba kauli yenu mbovu ya kusema kwamba Allahu mawjudun bila makan, eti Allah yupo pasina mahala, hadha qaulun mubtada, hii ni kauli ambayo kwamba imezuliwa, haijulikani kauli hii la fil Quran wala fi sunna wala ani salaf wala kwa wema waliotangulia, kama alivyoeleza hilo al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Uluwu, baada ya kuyanukuu maneno ya Imamu Al-Qurtubi. Imamu Al-Qurtubi akikubali, akinukuu, akisema kwa kukubali, japo kwa yeye hakubali akida ya salaf katika masala ya uwepo Allah juu ya arshi yake, lakini ameeleza kwenye tafsiri yake kwamba suala la kukanusha uwepo wa Allah juu ya arshi, kusema kwamba Allah hayuko kwenye sehemu, hayuko juu, hii ni kauli ya ahli al-kalam ambao ni ahli al-bid'a, ni watu wa bid'a. Lakini Al-Qurtubi akaeleza waqad kana as-salafu al-awwalu radiyallahu anhum la yantiquna la yaquluna binafyi al-jiha, na salaf wema waliotangulia wa mwanzo Allah awaridhie, walikuwa hawasemi kukanusha uwepo wa Allah juu kwenye upande, bal nataquhum walkafa biithbatiha lillah, bali wamethibitisha kwamba Allah yuko juu. Hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa kudai kwamba ninyi ni katika Ahlus Sunnati wal Jamaa, hilo jambo sio kweli. Kama mnakubali kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, basi mtakuwa nyinyi ni katika Ahlus Sunna katika hilo, lakini kama mnapinga, nyinyi si katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, unaposema kwamba kwanza umemzulia Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi, wewe na shekhe wako mmemzulia al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, kadhabani antuma, waongo wakubwa nyinyi. Mnaachilia kauli kwamba eti Ibn Abil Izz al-Hanafi amethibitisha haddi kwa Allah. Al-Imamu hakuthibitisha hilo ala al-itlaq kama mnavyoachilia maneno, bali al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi ameeleza na kufafanua na kutoa tafsil na upambanuzi kwamba neno al-hadd, hili neno halikuja kwenye Qur'ani wala katika Sunna. Halikuja neno hili kwamba Allah ana haddi au hana haddi. Hakuna mahala amelizungumzia hili Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa sababu ni neno ambalo kwamba halikuja kwenye Qur'ani wala katika Sunna, halikuzungumziwa, si kuthibitishwa kwake wala kukanushwa. Hakuna mahali amesema Allah kwamba yeye hayupo kwenye haddi, hayupo kwenye, hana mpaka, wala hakuna mahali amesema yeye ana mpaka. Kwa hiyo kwa kuwa hivyo ndivyo ilivyo, al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala akatoa tafsil na upambanuzi katika hilo kwamba haifai kuliachilia katika matumizi neno ambalo kwamba halikuja kwenye Qur'ani wala katika Sunna, haifai kuliachilia moja kwa moja katika kulithibitisha, wala haifai kulikanusha moja kwa moja, bali itaangaliwa kwamba neno hilo wanaolitumia, kama kuna waliolitumia walikusudia nini, yaangaliwa makusudio. Ikiwa yanakusudia, ikiwa litatumika kwa makusudio ya haki na ya sawasawa, basi hapo litafaa kutumika, na ikiwa litatumika kwa makusudio mabaya halitofaa kutumika. Hivi hichi ndicho alichokisema al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Mfano, mnapokuja nyinyi na watu walio mfano wenu mkasema kwamba eti Allah hana haddi, Allah hana mpaka, hali ya kuwa mnakusudia katika neno hilo kupinga Sifa ya Allah kuwa juu ya arshi, mnasema kwamba Allah hana had, ili mfikie kwenye malengo ya kusema kwamba Allah hayuko juu. Mnaambiwa kwamba ni makosa, haifai kusema hivyo, kwa sababu jambo la Allah kuwa juu ya arshi ni jambo ambalo kwamba Allah mwenyewe kajithibitishia na Mtume kathibitisha hilo kwamba Allah yuko juu ya arshi, yuko juu. Kwa kutumia neno alhad na kulitamka neno alhad kwa ajili ya kukanusha itakuwa haifai kwa makusudio hayo. Na ikitokezea watu wanasema Allah hana haddi, hali ya kuwa wanakusudia kwa neno lao hilo kusema kwamba Allah hayuko juu, ikitokezea watu wa sampuli hiyo au walipotokezea watu wa sampuli hiyo wakaanza kusema neno hilo, ndipo walipokuja wanazuoni zamani, tokea zama za atba'u tabi'in, ndipo walipokuja wanazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa ajili ya kuwapinga watu hao, kwa sababu wamelitumia neno hilo kwa ajili ya kuikanusha haki. Wanachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa nao wakathibitisha wakasema lillahi haddun, Allah ana had, Allah ana had, wakiwa na makusudio ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Wema waliopita walitumia neno hili, au baadhi ya wema waliopita walitumia neno hili kwamba Allah ana haddi kwa ajili ya kuwapinga watu wa bid'a Jahmiya walipodai kwamba Allah hana haddi, kwamba wakiwa nakusudia kwamba Allah hana mpaka, hayuko sehemu maalum, hayuko juu, yuko popote, Allah hana mpaka. Jahmiya walitumia neno hili, walitumia neno hili kwa ajili ya makusudio hayo. Ndipo walipotokea wanawachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa katika zama hizo wakawapinga Jahmiya, wakatumia neno hili wakasema lillahi haddun, Allah ana mpaka, wakiwa na makusudio ya haki kwamba Allah yuko juu ya arshi, hayupo kila mahali. Kwa hiyo Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala yeye alitoa ufafanuzi tu na kufanya tafsili kama hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo tumeona kwamba kumbe nyinyi ni watu waongo. Mnasema al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala alikuwa mujassiman, eti alikuwa akimtia kiwiliwili Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tu Ibn Abil Izz al-Hanafi anathibitisha sifa za Allah ambazo Allah mwenyewe ndio kathibitisha na Mtume. Kwa sababu ya kuthibitisha kwake kwamba Allah yuko juu ya arshi kama alivyosema Allah na Mtume na masahaba na wema waliopita, eti ndio mnasema kwamba yeye ni mujassim. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao mpo katika njia ya upotevu, na hii ni dalili ya wazi kwamba nyinyi ni watu wa bid'a, kama alivyosema al-Imamu Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Ghunya litalibi tariqi al-Haqi azza wa jal, akitaja miongoni mwa alama za watu wa bid'a, sawa, wa alamatu al-jahmiyati tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbihatan, na alama za Jahmiya watu wa bid'a ni kule kuwaita kwao watu wa sunna, watu wa haki kwamba ni mujassima mushabbiha, eti wanamfananisha Allah na viumbe. Kwa nini waliyasema hayo? Waliyasema hayo kwa sababu watu wa haki walisema kama ilivyosema Qur'ani, walisema kama ilivyosema Sunna, wakathibitisha sifa za Allah tabaraka wa taala kama alivyosema Allah, Arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma yuko juu ya arshi, ambaye ni Allah yuko juu. Bwana Mtume katika hadithi ya Jari anakubali kwamba Allahu fi samaa, Allah yuko juu. Allah ana elimu, ana sifa ya kuwa na ilmu kama alivyosema Allah. Allah ana sifa ya kuwa na uwezo, Allah ana sifa ya kusikia, Allah ana sifa ya kuona, Allah ana uso, Allah ana mikono kama alivyosema Allah mwenyewe. Wakaja watu wa bid'a Jahmiya ambao ndio nyinyi mnafuata nyenendo zao, Wakawatukana watu wa haki tokea zamani kwamba eti wanamfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe kwa sababu tu ya kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa cha ajabu, wewe na shekhe wako mnajifanya kwamba nyinyi ni watu mmesimama katika haki, mnataka hoja za kweli, hoja madhubuti. Sasa unadai hapa, wewe unadai kwamba Allah tabaraka wa taala hayuko juu. Ushahidi wako nini? Wapi kasema Allah tabaraka wa taala? Wapi kasema Mtume kwamba yeye hayuko, kwamba Allah hayuko juu? Hakuna mahali popote utakapoyapata hayo isipokuwa hayo mmeyatoa kwenye akili zenu mbovu. Halafu ukataja maneno hapa ukasema eti kana Allahu wala makan wa huwa ala ma kana qabla khalqi almakan. Haya maneno umeyatoa wapi? Haya maneno haya ni aya, ni maneno ya Allah, ni maneno ya Mtume haya? Hebu ileta maneno haya umeyapata wapi kwa sanadi sahihi mpaka yawe ni hoja? Cha ajabu ni kwamba mnayakataa maneno ya Allah, mnayakataa maneno ya Mtume ambayo yako wazi kwa sanadi sahihi, alafu mnakuja kuegemea kwenye maneno ya kipumbavu ambayo hayana hata sanadi. Kwa hiyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kumalizia, nataka nibainishe sasa kwamba hiki ambacho mnawatukania nacho wanawachuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa kwamba eti ni mushabbiha mujassima, hiki pia kinawalazimu pia na nyinyi, wewe kijana na shekhe wako kadhalika, na nyinyi ni mujassima na nyinyi ni mushabbiha. Na shekhe wako wanasema mujassima ni makafiri. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ina maana kwamba kwa mujibu wa hoja zenu za kiakili, kama mtakavyokuja kuona hapo mbele kidogo, nyinyi pia ni makafiri mujassima. Tukienda kwa hoja zenu za kiakili kwamba wale wanaothibitisha sifa za Allah tabaraka wa taala kama alivyosema Allah, kama alivyosema Mtume, wakasema Allah yuko juu kama alivyosema Allah, wakasema Allah tabaraka wa taala ana uso kama alivyosema yeye mwenyewe, wakasema Allah tabaraka wa taala anaongea kwa sauti kama alivyosema yeye mwenyewe. Nyinyi mkawaita kwamba hawa ni mujassima kwa sababu ya kuthibitisha yale ambayo kajithibitishia Allah. Basi kadhalika kwa hoja hiyo hiyo ya kiakili, nyinyi wenyewe pia ni mujassima kufar, na nyinyi ni makafiri kama alivyosema shekhe wako kwamba mujassima ni makafiri. Basi kadhalika wewe na shekhe wako pia ni makafiri, mmejikufurisha bila kujua. Kwa sababu kwa mujibu wa hoja zenu, hebu tukuulizeni, mnapowaita Ahlusunnati wal Jamaa wanaosema kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, tena kwa dhati yake, Allah ana uso kama alivyosema yeye mwenyewe Allah, wayabqa wajhu rabbik, utabakia uso wa Mola wako. Allah ana mikono miwili kama alivyosema yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, ewe Ibilisi, ni kitu gani kimekupelekea wewe kuto kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili? Kama mnawaita hawa kwamba ni mujassima kwa sababu ya kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amejithibitishia mwenyewe, basi kwa hoja hiyo, basi kadhalika na nyinyi pia ni mujassima, makafiri. Mnatakiwa msithibitishe hoja sifa hata moja katika sifa za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kwa mujibu wa akili zenu hizo mbovu mlizokuwa nazo, wametokea watu wengine ambao wametumia hoja za kiakili, akili zenu mbovu kama hizo, ambao nao pia wanakuzingatieni nyinyi kuwa ni mujassima, ni mushabbiha, nyinyi ni makafiri kwa hoja hizo hizo. Na hapo ndipo mtakapoona kwamba kumbe nyinyi hamna hoja madhubuti katika mlango wa sifa za Allah tabaraka wa taala na majina yake, bali mnajikuta kwamba nyinyi wenyewe mnaingia kwenye tajisimi na ukafiri kwa hoja zenu hizo hizo.
inapelekea nyinyi pia mtakuwa ni mujassima na nyinyi pia mtakuwa makafiri. Kwa sababu mnasema kwamba wanaosema kwamba Allah yuko juu, pamoja na kwamba maandiko yapo, mnasema hao ni mujassima kwa sababu haiwezekani kiakili. Ukisema yuko juu, basi lazima awe ni mwili, lazima awe katika sehemu fulani. Hoja ni hizo za kiakili. Sasa kwani nyinyi mbona mnakubali, mnasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu? Mnakubali kwamba Allah ana sifa ya nini? Ana sifa ya kuwa na elimu. Mnakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuwa na uwezo. Sawa? Kwa nini mnakubali? Mlitakiwa kwa hoja zenu za kiakili, ilitakiwa mkatae sifa zote, mseme Mungu hana sifa hata moja, hana sifa ya elimu, hana sifa ya uwezo, kwa sababu hivi vitu, hizi sifa binadamu pia wanazo. Mlitakiwa mzikatae zote, kwa sababu kwa hoja za kiakili, watu wenye akili mbovu kama nyinyi pia mkisema kwamba Allah tabaraka wa taala ana elimu, watakwambieni hapana, huko ni kumfananisha Allah na viumbe. Kwa sababu elimu kwa kanuni za kibinadamu, elimu ya mtu inakaa wapi? Elimu ukisema mtu ana elimu basi lazima elimu yake iwe kwenye akili yake. Kwa hiyo ina maana mkisema Allah ana elimu, manake ana akili, ana ubongo, sawa, ana kitu, ana hivi, ana hivi. Kwa hiyo atakuwa ni kiumbe pia na yeye. Kwa hiyo walitokea watu wakatumia akili mbovu kama za kwenu, mkawa mmefanana. Kwa hoja zenu hizo pia za kiakili, ni kwamba nyinyi pia ni mujassima na nyinyi pia ni makafiri, mnamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Shekhe wako Hasan bin Ali Saqaf, ukirejea kwenye kitabu chake Sahihu Sharh al-Aqidati at-Tahawiyya, cha ajabu, anazikataa sifa baadhi na anawaita wenye kuthibitisha sifa hizo kama uwepo wa Allah juu ya arshi na kadhalika, anawaita kwamba hao ni mushabbiha. Lakini cha ajabu yeye anakuja kukubali sifa nyingine kwenye kitabu chake hicho Sharh al-Aqidati at-Tahawiyya, amethibitisha sifa kadhaa. Ukirejea kwenye kitabu chake ukurasa wa 241 anasema faslun fi sifati alwujud, kipambanuzi katika kuelezea sifa ya Mwenyezi Mungu ya uwepo. Anasema Mungu ana sifa ya uwepo, sawa. Kisha akasema wa wujudullahi ta'ala laisa wujuda jismin, na uwepo wa Allah tabaraka wa taala sio kama uwepo wa kiwiliwili. Hii sifa ya kwanza anathibitisha. Sasa kwa mujibu wa watu wenye akili mbovu kama nyinyi za hoja za kiakili, nyinyi pia ni mujassima makafiri, kwa sababu tukitumia hoja zenu za kiakili tukisema kwamba Allah yupo, maana yake kuna wengine wenye akili mbovu watasema hapana, hakuna kisichokuwepo ambacho sio kiwiliwili. Kila kilichokuwepo lazima kiwe ni kiwiliwili, lazima kiwe na damu, lazima kiwe na nyama, lazima kiwe na pumzi. Kwa nyinyi pia mnaposema Allah ana sifa ya uwepo, kama walivyokuwa viumbe pia nao wana sifa ya uwepo, manake Mungu itabidi pia nyinyi pia ni mujassima, ninyi ni makafiri, mnamfananisha Allah na viumbe. Haya, akaja kwenye ukurasa wa 247 au 248 akathibitisha sifatul qidam, akasema i'lam anna min sifati llahi ta'ala alqidam, tambua kwamba miongoni mwa sifa za Allah tabarak wa taala ni sifa ya utangu. Haya, akaendelea kituko. Sehemu ambayo nataka nifikie ni pale alipofikia mahali akasema katika ukurasa wa, kabla sijafika huko, kwanza amethibitisha katika ukurasa wa 261 akasema akathibitisha kwamba Allah ana sifa ya kubakia, Allah ana sifa ya kudra, ana sifa ya uwezo na Na matashi na kutaka. Allah na sifa hizo, akatoa na dalili katika hilo kwamba Allah anasema wallahu ala kulli shay'in qadir. Sawa. Pia akaja akasema lillah, Allah ana sifa ya kuwa na ilmu, akasema i'lam anna al-ilma min sifati llah, tambua kwamba elimu ni miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala alwajiba, za lazima. Waqad wasafa Allahu nafsahu bililmi, na kwa hakika Allah amejisifu nafsi yake kwamba ana elimu. Kumbe anathibitisha kwamba Allah ana elimu kwa sababu Allah kajisifia hivyo. Sasa ujinga gani huu? Kwa nini asikubali kwamba Allah ana sifa ya kuwa juu ya arshi yake kama alivyojisemea mwenyewe Arrahmanu ala al-arshi istawa? Subhanallah. Na pia akaja katika kurasa 289 akathibitisha kwamba Allah ana sifa ya as-sam'u wal basar, ana sifa ya kusikia na kuona. Na mwisho akasema katika ukurasa 298 le akathibitisha kwamba Allah ana sifa ya kalam, Allah ana sifa ya kuwa na maneno, japo kwa upande wake anasema ni alkalamu nafsi, ni maneno ya ndani ya nafsi, kwamba Allah ana maneno ya an-nafsi, ndani ya nafsi yake. Hapa ndipo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alipowachakaza watu wa batil, watu wa bid'a, ahli al-kalam mutanaqidhun, ni wenye kujigonga kupindukia. Wanakataa kwamba Allah tabaraka wa taala haiwezekani, haiwezekani Allah awe juu, japo Allah amesema Arrahman ala al-arshi istawa, Rahmani mwingi wa rahma yuko juu ya arshi. Wanakwambia haiwezekani, lakini wakati huo huo cha ajabu huku wanakuja wanasema lillahi kalamu nafsi, Allah ana maneno ya ndani ya nafsi. Kule wanakanusha, wanasema haiwezekani, hata kama Mungu amesema hapo, maana yake sio hiyo, haiwezekani Allah akawa yuko juu kwa sababu atakuwa ni kiumbe. Lakini huku wanakuja wanakubali, wanasema Allah ana maneno ndani ya nafsi. Ndiyo maana watu wa bid'a, ahlul kalami kama nyinyi, wanawazingatia nyinyi Sagafu, wewe kijana na shekhe wako Sakafu na Ashari na wengine, kwamba nyinyi pia ni mushabbiha mujassima nyinyi. Kwa nini mseme kwamba lillahi kalamu nafsi, Allah ana maneno ndani ya nafsi yake? Hamuoni kama pia huku pia kumfananisha Allah na viumbe? Sawa. Sasa ukirejea katika kitabu Al-Ibanatu an Usuli Diyana cha Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, kuanzia ukurasa wa 101 kwa mujibu wa chapa niliyokuwa nayo, akibainisha kauli ya ahli zaighi wal bid'i, kauli ya watu waliopotea na watu wa bid'a. Anasema amma ba'du fa inna kathiran min az-zaighina 'anil haqqi min al-mu'tazila, hakika wengi katika watu waliopotea wakaiacha haki ambao ni mu'tazila, wa ahli al-qadari, na watu wa qadar al-qadariya. Sawa, akawataja hao katika itikadi zao ni walikuja wakasema nini? Ukija katika ukurasa wa 113 katika walioyasema hao watu wa bid'a wapotevu, anasema wa ankaru an yakuna lillahi ilmun, na wamekanusha wamekataa kuwa Allah tabaraka wa taala na elimu. Wao wamekataa, haiwezekani Mungu hana elimu, kwa sababu viumbe pia nayo elimu wanazo. Ukisema Allah ana elimu, tayari itakuwa ni kiwiliwili hicho, atakuwa na akili, atakuwa na moyo. Kwa hiyo wao wakakanusha kwa hoja zenu hizo hizo. Nyinyi mnatumia hoja za kiakili, basi ndio hizo hizo, kama mlivyokataa kwamba mlivyosema kwamba haiwezekani Allah awe juu, hata kama amesema mwenyewe haiwezekani, kiakili haiwezekani, itakuwa ni kiwiliwili hicho.
Basi kwa hoja hizo hizo Mu'tazila, Jahmiya, Ahlul Bid'ah wakasema kwamba pia Allah hana elimu. Kwa maana yake nini? Maana yake wenye kuthibitisha kwamba Allah ana elimu hao ni mushabbiha, mujassima. Kwa hiyo kwa hoja hizo hizo za kiakili, Sagaf na wewe kijana, nyinyi wote ni mujassima, makafiri mbele ya Jahmiya. Akasema Sheikh Abul Hasan akinukuu, wa ankaru an yakuna lillahi quwwatun. Hao watu wa bid'a, ahlul kalami, Jahmiya na Mu'tazila pia wamekanusha kwamba Allah hana nguvu. Haiwezekani. Wao wamesema haiwezekani bwana, hatuwezi kusema kwamba Mungu ana nguvu, haifai kusema kwamba Mungu ana nguvu, kwa sababu huko ni kumfananisha nani? Allah na viumbe. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 6 kurasa 34 akasema, fadhaharat maqalatu al-jahmiyati an-nufati ay nufati sifat, yakadhihiri maneno ya Jahmiya, watu wa bid'a, wazushi, wapingaji wa sifa za Allah tabaraka wa taala. Qalu, wakasema Jahmiya, lianna ithbata sifati yastalzimu tashbiha, wao wamesema kwa sababu kuthibitisha sifa kwamba eti Mungu ana sifa, ukisema Mungu ana sifa, kuthibitisha sifa kwa wao yastalzimu tashbiha, hilo jambo linalazimisha kumfananisha Allah na viumbe, watajisimu na kumtia kiwiliwili. Wallahu munazzahun an dhalika, na Allah ametakasika na hilo. Kwa hiyo mbele ya Jahamia ambao ni ahli kalami kama nyinyi Ashaira, wanatumia hoja hizo hizo za kiakili, haifai kuthibitisha sifa yoyote hata moja. Kwa hiyo nyinyi mlitakiwa kwa mujibu wa kwamba mnakwenda kwa hoja za kiakili, mlitakiwa mkatae sifa zote kwamba Mungu hana sifa hata moja. Lakini cha ajabu mmekuja kuthibitisha kwamba Allah ana kalamu nafsi, ana maneno ya nafsini mwake. Sasa nyinyi pia ni mujassima, mnamfananisha Allah na viumbe mbele ya watu wenye akili mbovu kama nyinyi, kwa sababu wametumia hoja za kiakili kama hizo hizo. Ukisema Allah ana nguvu, hata binadamu pia naye ana nguvu. Wakakanusha sifa zote za Allah, kwa sababu kuthibitisha hizo sifa ni kumfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe. Na ndiyo mpaka leo mpaka kesho ahli al-kalami min ahli al-bid'i hawawezi kuwa na msingi madhubuti katika kanuni, katika sifa za Allah tabaraka wa taala, kwamba ni kanuni gani tunatakiwa tuipite ili tusitatizike, tusionekane tumejigonga katika msingi wa sifa za Allah tabaraka wa taala. Hawana kanuni madhubuti, wanajiendea kiakili akili. Kwa hiyo mwisho wa siku wanapinga baadhi ya sifa na kuwatia watu katika ukafiri kwa sababu ya kuthibitisha kwa hoja za kiakili hizo, alafu wanakuja nao wanathibitisha sifa nyingine ambazo kwa mujibu wa hoja zao zile, ina maana wao pia watakuwa ni makafiri na mujassima, ilitakiwa wazikatae zote. Subhanallah. Kwa kupitia hili ndio maana wale wakubwa katika ahli kalami waliopita walifikia mahali wakatahayari, kwa sababu waliingia sana kwenye hoja za kiakili, mwisho wa siku wakaja wakakosa mwelekeo maskini. Akina al-Imamu Fakhruddin Ar-Razi, akina Abul Maali Al-Juwaini wakafikia mahala wakajutia kutumia hoja za kiakili, na ndio wakafikia hatua wakazungumza maneno kwamba wamezichunguza njia hizi za kutumia akili akili ya ilmu al-kalami, wakagundua kwamba haziwezi kumkata kiu mwenye kiu, haziwezi kumponya mtu. Wakaamua kuachana na hayo madhehebu ya ahli al-kalam ya kutumia akili. Sasa msingi madhubuti kwa ahli sunnati wal jamaa ni kama alivyotaja Nuaim ibn Hammad al-Khuzai rahimahullahu ta'ala. Nuaim ibn Hammad al-Khuzai rahimahullahu ta'ala, ambaye ni sheikh wa Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sikiliza kanuni madhubuti bwana, na hii kanuni ndiyo ile ambayo Allah tabarak wa taala ameitaja katika surati Shura, laisa kamithlihi shay'un, Allah hana mfano wa chochote. Hapa amekanusha mfano, wa huwa samiul basir, Naye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Allah akathibitisha sifa ya kusikia na kuona. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba msingi na kanuni madhubuti ni lazima kumthibitishia Allah yale yote ambayo amejithibitishia katika sifa zake, haifai kukanusha, lazima kuyathibitisha yote, lakini lazima kukanusha mfano. Kwa hiyo Allah anasikia, anaona, Allah yuko juu ya arshi, Allah ana mikono, isipokuwa sifa zake zote hizi hazifananishwi na sifa za viumbe wake. Huu ndio msingi madhubuti kabisa ambao Ahlus Sunnah wal Jamaa wako nao tokea zamani, tokea zama za masahaba na tabiina mpaka leo, na ndio utakuta Ahlus Sunna hawatatiziki. Sasa Nuaim ibn Hammad al-Khuzai rahimahullahu ta'ala, kama anavyonukuu al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake Al-Arsh ukurasa 550, anasema Nuaim ibn Hammad al-Khuzai, man shabbaha Allah bi shay'in min khalqihi faqad kafar, atakayemfananisha Allah tabaraka wa taala na chochote katika viumbe vyake huyo amekufuru. Ukisema kwamba sifa ya Allah, Allah sifa yake ni kama fulani, huo ni ukafiri. Kwa hiyo haifai kufananisha. Akasema waman ankara ma wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar, na atakayekanusha, atakayepinga kile ambacho kwamba Allah amejisifu nacho nafsi yake, huyo pia amekufuru. Haifai kupinga sifa zake Allah ambazo kajithibitishia mwenyewe. Maadamu Allah kasema yuko juu ya arshi, kasema yeye mwenyewe ana mikono miwili, kasema yeye mwenyewe Allah ana uso, kasema Allah ana elimu, amesema Allah tabaraka wa taala ana uwezo, basi ni lazima kuthibitisha hivyo kwamba Allah yuko juu, Allah ana mikono miwili, Allah ana elimu, Allah ana uwezo. Lazima kuthibitisha na kukanusha mfano. Kwa unasema Allah yuko juu ya arshi yake, lakini sio kama viumbe wake. Ujuu wake Allah si kama ujuu wa viumbe wake. Mikono yake Allah inalingana na utukufu wake na wala haifananishi na viumbe wake. Hii ndio kanuni ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Akasema Nuaim ibn Hammad al-Khuzai rahimahullah, walaysa ma wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbiha, na wala hayakuwa yale ambayo Allah amejisifu yeye nafsi yake wala mtume wake kwamba ni kumfananisha Allah, sio kufananisha. Kwa hiyo katika yale ambayo Allah amejisifu nayo nafsi yake hakuna tashbihi, sio kumfananisha Allah na viumbe. Adh-Dhahabi akasema wa kila alqawlaini sahihun anhu, na hii kauli ni sahihi, imethibiti kwa Nuaim ibn Hammad al-Khuzai rahimahullahu ta'ala. Kwa hii ndio kanuni madhubuti katika kanuni za Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ama ukifuata maneno ya ahli al-kalam, kutumia hoja za kiakili kwamba bwana, kwa mujibu wa akili haikubaliki tuseme kwamba hivi kiakili, basi itakulazimu uzikanushe sifa zote za Allah tabaraka wa taala, kama walivyokataa Jahmia na Mu'tazila ambao walitumia hoja za kiakili, akili mbovu kama za kwenu nyinyi Shafi Basani. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.